Ni katika lengo la kuhakikisha kuwa amani inadumu katika taifa letu wakati huu wa kampeni, ambapo Tume ya Uwiano nchini NCIC ikiandaa mkutano na IEBC na wagombea nyadhifa mbalimbali katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi.
That's the greeting. When I say amani, we all say milele. When I say milele, we say amani. And so let us do that really in a way that everybody will know that we are gathered here for peace. Amani, milele, milele, amani.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi nchini Wafula Chebukati akiwashinikiza wanasiasa kueneza siasa za amani wakati wa kampeni, akiwapongeza baadhi ambao wamekuwa wakitilia maanani matakwa ya Tume ya Uwiano nchini.
But I must congratulate all the candidates, all the 16,000 plus candidates, for conducting themselves peacefully. Please keep it up, keep to the code of conduct, and all of us in this room, we have a duty and responsibility to preach peace to all the candidates, I mean all the Kenyans, the Kenyan voter, so that we can have a secure and peaceful election.
Chebukati aidha akisema kuwa vyama vya kisiasa pamoja na wanahabari watakuwa na uhuru wa kukusanya matokeo ya uchaguzi, akisema uhuru wa wanahabari utatiliwa maanani katika uchaguzi wa Agosti 9.
The media will have access to results both at the tallying center and even at the polling stations. Remember, results at polling station are final. So, candidates, agents, please get your copies. Media, please get copies. Let all of us have copies of the results. We meet at the tallying centers. It's a question of which results are correct. Of course, at the end of the day, it's only the commission that will declare the winner. But the results are not the preserve of the commission. The results are for every Kenyan.
Aidha, Chebukati aliwataka wanasiasa kukoma kuwalaumu wafanyikazi wa IEBC, akisema kuwa tume hiyo imewaajiri wafanyikazi hao kwa njia ya uwazi.
Candidates, please don't focus on profiling IEBC staff and commissioners. Of course, let me just assure you that the IEBC staff come from all the counties, all the constituencies. Our returning officers are represent the face of Kenya. They belong to each and every tribe in this country. We employ people based on their constituencies and counties. If there's replacement, we replace from that constituency and county. So the word tribalism does not exist in IEBC.